Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, ni kwamba Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania internationally. Unaelewa ninachosema? Yaani ni kwamba Diamond bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kufanya poa. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni kwamba Diamond anazidi kutuwakilisha kimataifa, na hii ni moja kati ya sababu ambazo zinatuonyesha wazi kwamba kwa upande huu hapa wa Afrika, Diamond ni one of the biggest celebrities. Diamond is the one of the biggest artist kwa upande huu wa Afrika, which means kwamba ni msanii ambaye anafahamika, anatambulika, anajulikana uwezo aliokuwa nao. Kama unavyoelewa kwamba hapa Tanzania au hapa Afrika kuna wasanii wengi sana wakubwa ambao wanafanya vizuri kimataifa. Kuna Burna Boy, kuna Davido, kuna Rema, kuna Asake, kuna jamaa anaitwa Kiss Daniel. Umeona, kuna wakina Fally Ipupa, kuna Tyla kutoka South Africa na wengine wengi, lakini pia yupo Diamond. Na katika matukio makubwa ya burudani ni kwamba wana option ya kuchagua wasanii wote hao, mmoja wapo kati ya hao, lakini at the end of the day amekuja kuchaguliwa Diamond, na hili ni moja kati ya matukio makubwa kabisa katika upande huu hapa wa Afrika kwa upande wa football. Kwenye upande wa mpira wa miguu ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba kuna hizi sherehe za CAF. Umeona eh? Ni kwamba kuna sherehe za ugawaji wa tunzo za CAF ambapo katika ugawaji huu wa tunzo kiafrika huwaga inafanyikaga kwa kila mwaka na inafanyika mara moja. Kwa hiyo huwaga kuna msanii mmoja special ambaye anachaguliwa kwenda kutoa performance kama the way ambavyo kwenye Ballon d'Or alivyoendaga Rema, basi this time around katika celebrations za CAF basi Diamond amepata tena nafasi ya kwenda kutumbuiza, na hii ni mara ya pili anaipata. Umeona, yani sio mtu wa kubahatisha kwamba ni sio ngekewa. Hii ni mara ya pili wamemconsider na kumpa nafasi Diamond Platnumz. So hii ni habari ambayo tumeipata katika website ya CAF wenyewe. Wameandika kwamba wametoa taarifa CAF wenyewe katika website yao, wameandika kwamba Tanzanians artist Diamond Platnumz Morocco distinct among top artist 2024 CAF Awards. Wameandika hivyo kwamba Diamond Platnumz, the Tanzanian music superstar and the Moroccan who is known for the genre that blends R&B and Afrobeat and Arabic influences are among the main act at the CAF Awards on Monday night. Akiwa anamaanisha kwamba msanii na superstar kutoka Tanzania Diamond Platnumz atakuwepo Morocco katika ugawaji wa tunzo za CAF, na katika ugawaji wa tunzo za CAF msanii ambaye anafanya vizuri katika upande wa mziki ambao unajumuisha miondoko ya R&B, Afrobeat pamoja na Arabic influences atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataperform katika tunzo hizo za CAF kwa usiku wa Jumatatu. Umeona bwana, kwa hiyo it's official. Diamond atashiriki kama kimoja kati ya vinara wa wasanii ambao wataperform katika tunzo hizo za CAF. Kwa hiyo hii ni habari ambayo imetua Bongo na kuna page ambazo zinafuatilia swala la entertainment hususan upande wa mpira wa miguu. Basi moja kwa moja na wenyewe nao pia wamekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo wakiwa wameandika kwamba msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz amechaguliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, yani CAF, kutumbuiza katika sherehe za ugawaji wa tunzo hizo za mwaka za CAF kwa wachezaji bora Afrika mwaka huu ambazo zinafahamika kwa jina la CAF Awards 2024 zitakazofanyika nchini Morocco. Diamond ndiye msanii kinara kwenye sherehe hizo za ugawaji wa hizo tunzo ambazo zitafanyika mnamo Disemba 16 Morocco, ambapo atatoa burudani ya aina yake. Umeona eh? Ehe, ya aina yake bwana, katika kuelekea tukio hilo kubwa barani Afrika. So kwenye swala la kutoa burudani jamaa huwaga disappoint. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Diamond huwaga disappoint kwenye swala la burudani, yani performance disappoint. Yani huyu jamaa yuko kama Beyonce in a good way, kwamba kwenye swala la kuperform, ushawahi kumuona Beyonce akiwa ana perform, huwezi ukaamini bidada anacheza to the maximum. So Diamond naye pia ana uwezo huo. Hatuwezi tukamfananisha na Chris Brown moja kwa moja kwa sababu Chris Brown kidogo ni level nyingine kwenye upande wa performance, lakini Diamond ni mkali sana. Umeona eh? Nadhani Diamond akiamua kujituma anaweza labda akampiga Chris Brown huenda.
Umeona? Maana sasa hivi tumemwona tunaweza tukamsimamisha na Jason Derulo akamtoa knockout, lakini Chris Brown bado. Ila Beyonce of course tunaweza kusema kwamba okay, ni level hizo za kina Jason Derulo, Beyonce na wengine wengine, lakini level za Chris Brown, Chris Brown ni level ya Michael Jackson. Nadhani unaelewa. So ni jambo la heri kumuona Diamond akituwakilisha tena akipeperusha bendera ya Tanzania, maana hapo kwenyewe unaona kabisa Tanzania inatajwa mara nyingi nyingi katika tunzo hizo za CAF. Kwa hiyo which means kwamba wanajua kwamba okay, tuna watu, tuna vijana ambao ni wanoma au vipi kama Diamond. So hii bwana imefika mpaka kwenye serikali ya Tanzania, kama unavyoelewa kwamba Baraza la Sanaa lipo karibu sana na vijana wake, lipo karibu sana na wasanii wao kama wanavyosemaga. Unajua zamani huko watu wanasema kwamba bwana baraza wanatufungia tu nyimbo na nini, hawatufuatilii, hawako karibu na sisi, hawatupongezi kututia moyo na nini, lakini sasa hivi tunaona Baraza la Sanaa limekuwa mpaka wanatuma wawakilishi. Msanii akitoka nje akirudi na tunzo, wawakilishi wa BASATA wanakuwepo pale kumpokea, kitu ambacho kinawafanya vijana wanajisikia vizuri, wanaona kabisa kwamba walezi wa sanaa hapa Tanzania wako karibu nao. Umeona? Yani Baraza la Sanaa lina show love, limeanzisha tunzo, yani wanapambania mziki wa Bongo Flava kwa kifupi. Kwa hiyo hata hili tukio la Diamond kuchaguliwa katika tunzo za CAF Awards mwaka huu 2024, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA na wenyewe pia wameshow love, kitu ambacho kiukweli kinawakonga mioyo ya vijana wengi sana. Wanashukuru kwamba serikali iko karibu na vijana. So Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA na wenyewe nao pia wameamua kutoa pongezi kwa nyota wa mziki wa Afrika Simba Diamond Platnumz kwa heshima kubwa ya kuchaguliwa kwenda kutumbuiza katika hafla ya ugawaji wa tunzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF Awards litakalofanyika siku ya Jumatatu Disemba 16 mwaka huu 2024 huko jijini Marrakesh, Morocco. Hafla hii ya kifahari inatarajiwa kukutanisha mastaa wa soka, viongozi wa michezo na wageni mashuhuri kabisa kutoka Afrika na kwingineko, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea mafanikio ya wachezaji, makocha na timu bora ya mwaka huu 2024. Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa kutoka Afrika anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa. Hii ni heshima kubwa kwa Diamond Platnumz pamoja na mziki wa Bongo Flava kuthibitisha nafasi yake kama balozi wa sanaa na utamaduni wa Tanzania katika medani ya kimataifa. Hongera sana Simba. BASATA wameandika hivyo. Ujumbe maridhawa kabisa. Bwana, na wakaweka hapo poster ya Diamond Platnumz, wakaandika kwamba pale performer on 16th December Marrakesh, Morocco, Diamond Platnumz. Mambo hayo. So bwana, hii imekuwa ni kubwa. Hii ni kubwa na watu wengi sana wamekoshwa na hiki kitu kwamba Platnumz atakuwepo pale. Kwa hiyo siku ya kesho lazima tuta tune in kumuona mwenetu akiwa anafanya yake on stage. Bwana akiwa anadondosha Komasava na magoma mengine kibao ambayo amefanya vizuri kimataifa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.